Watu watano waliokuwa wakitokea katika kijiji cha Miundu kwenda kijiji cha Kinyeto wilayani Singida wanahofiwa kufa maji baada ya mtumbwi waliokuwa wakisafiria kuzama maji katika mto wa Mtambuka uliopo kata ya Kinyeto mkoani Singida. Taarifa za awali zinasema mtumbwi huo ulibeba watu 7 ambapo wawili wameokolewa na kukimbizwa katika hospitali na wengine kutoonekana. Tukio hilo limetokea leo tarehe 6 mwezi wa 7 2021 majira ya saa 3 asubuhi na kuleta simanzi katika vijiji hivyo. Akizungumza katika tukio hilo, mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Binilith Mahenge akasema.
Kwanza nitumie fursa hii kuwapeni pole sana kwa jambo ambalo limetokea. Tulikuwa na mkutano Dodoma. Kwa nimerudi leo majira ya saa 6. Nikaingia ofisini. Nikiwa ofisini nimepigiwa simu na mbunge wa Singida Kaskazini. Akiniambia niko Ikungi, nimepewa taarifa kwamba kuna watu wamezama kwenye maji. Na mimi ni mgeni, maeneo mengi siyafahamu. Nikajaribu kuandika, lakini baadaye nikaongea na mkuu wa wilaya, wakanielekeza kwamba ni kwenye kata hii ya Kinyeto. Kwa hiyo nimekuja hapa. Wenzetu 7 walikuwa nasafiri kutoka ng'ambo ile kuja ng'ambo hii ili washiriki msiba. Na walipokuwa nakuja wakiwa kwenye ziwa, mtungi wao ukapinduka. Lakini mnaweza mkaona ule mtumbwi uko pale, ni mdogo sana. Ni mdogo kwa watu 7. Kwa hiyo kuna yaliyotokea kiusalama, kwa sababu mtumbwi wenyewe ulikuwa sio wa kiwango cha kuruhusiwa kufanya kazi. Kwa wenzetu wale 7, baada ya kupinduka ule mtumbwi, wawili wamefanikiwa kuokolewa. Kwa jambo la kwanza nataka niwashukuru sana vijana waliokuja kuwaokoa wale wawili wakapatikana mara moja. Tuwashukuru sana kwa Mwenyezi Mungu, amefanya kazi nzuri. Lakini wenzetu watano wapendwa wetu bado tunaendelea kuwatafuta. Sasa tunafanya nini sasa hivi? Kwa jambo la kwanza, wenzetu wa jeshi la zimamoto mkoani wapo hapa. Naomba bosi wao yuko hapa. Kwa wamekuja na kikosi ambacho kina wazamiaji 4 ndio wako ndani mule wanafanya kazi. Sasa tukaona kwamba hawa wazamiaji 4 hawatoshi. Tungetaka tuongeze nini? Tuongeze nguvu ili kiwezekana tuweze kuchukua eneo kubwa kwa wakati mmoja na tuweze kufanikiwa kufuta wenzetu hapa. Kwa hiyo tumekwisha omba msaada makao makuu Dodoma, kwa sababu ukiangalia kijiografia ni rahisi kuwatoa Dodoma, ni karibu zaidi kuliko sehemu nyingine. Kwa hiyo nimekwisha ongea na kamishna wa zimamoto wa taifa. Hivi ninavyoongea tayari amekwisha toa askari ambao ni wataalamu wazamiaji ili kuja kutusaidia. Kwa hiyo tunaamini wakati wote akifika watajiunga kutusaidia kuwaokoa ndugu zetu wapendwa. Ni lazima tuwapate. Lakini la pili, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, liliwahi tokea tatizo hili. Kuna vijana ambao ni wataalamu sana wa eneo hili la Singida. Ikanoda ya. Nafikiri mnaifahamu hiyo. Kwa wale vijana wametafutwa kwa ushirikiano wa mkuu wa wilaya, ushirikiano wa mwenyekiti wa halmashauri, ushirikiano wa mheshimiwa diwani, na sasa hivi watakuja wakati wote na tumetuma gari. Wale ni wataalamu kwa kutumia nini zile? Nyavu. Kwa kutumia nyavu, na zimekusha tafuta. Tunaamini kwamba wale wakifika tunaweza tukafanikiwa mapema zaidi, pengine hata kabla hawajafika wale askari. Kwa haya ndio mambo ambayo nitaka niwaombe. Kwanza niwape pole sana kwa tukio hili, ni jambo ambalo kwa kweli hakuna aliyelipanga. Lakini pili, niwaombe utulivu kwamba serikali yenu inafanya kazi na hatutawaacha kamwe, ni lazima tufanikiwe kuwapata. Hiyo ndio kauli ya serikali, ni lazima tufanikiwe. Kama hatufanikiwi leo, tutaendelea na kesho na kesho kutwa, lazima tuwapate wenzetu ili tukawaweke mahala palipo salama. Sawa ndugu zangu. Lakini la tatu ambalo leo hatutalifanya, tutalifanya baada ya kuwapata wenzetu, ni kuangalia ni namna gani sasa tutadhibiti haya maeneo hili lisitokee tena. Tutalifanya hilo, lakini kazi kubwa Mheshimiwa DC sasa ni ukatafuta wenzetu hao. Kwa ni waombe mtulie, muwe na amani, tunaendelea kuhangaika. Naamini kwamba najua imewaumiza, mlikuwa na msiba, sasa tunapata janga lingine, kwa kweli haipendezi. Lakini tunasema Mwenyezi Mungu.
Kwa upande wake, kamanda wa zimamoto na uokoaji mkoa wa Singida, kamishna msaidizi Ivo Ambela, akiwa katika tukio hilo akaongeza neno.
Kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi Ivo Alfred Ombela, ni kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Singida. Tupo Tupo eneo la Tambuka, hii ni bwawa la Tambuka katika kijiji cha Kinyeto. Kuna tukio la kuzama kwa mtumbwi ambao ulikuwa na abiria 7 ambao walikuwa wanavuka kutoka sehemu moja hii tuliokuwepo kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya shughuli za mazishi. Lakini bahati mbaya mtumbwi huo umepata dharuba na kupinduka na kupelekea watu hao 7 kuzama. Lakini katika hatua za awali watu wawili wameweza kuokolewa. Mmoja ambaye alikuwa ni dereva wa mtumbwi huo ameweza kujiokoa, lakini mwingine ameweza kuokolewa. Hapa tulipo sasa, kwa sasa hivi ni wananchi watano ambao hawaonekani, ambao wanakadiriwa kuzama. Na jeshi la zimamoto na uokoaji tupo hapa na askari wanaohusika na maokozi majini wapo, wanaendelea na shughuli zao kama unavyoona kwenda kutafuta au watu ambao watano ambao wamepotea hawajaonekana mpaka sasa hivi katika bwawa hili la Tambuka.
Leo asubuhi tulikuwa na msiba ambao wenzetu pia walitoka kijiji cha pili kutumia mtumbwi ambao si salama sana. Huu mtumbwi ndo ambao umezidiwa na mawimbi ikabidi umepinduka kwenye maji. Watu 7 walizama, watu wawili wameokolewa, mpaka sasa watu 5 bado hawajapatikana mpaka sasa. Kwa hiyo sisi yani tumeumia sana, tumeumizwa sana. Mara nyingi tunatumia mtumbwi huu hasa wajasiriamali wanaotoka Kinyeto kwenda Ilongero wilayani. Na pamoja na watumishi, pamoja na viongozi wa chama huwa tunatumia mtumbwi. Kwa sasa kwa kweli tumepata pigo kubwa kwa vijana wetu waliopata ajali, pia ni vijana ambao ni wadogo, ni nguvu kazi ambao tunaitegemea. Hivyo sasa serikali iweze kutusaidia, maana yani tumeteseka muda mrefu. Tumeteseka muda mrefu sana, vivuko tunatumia si salama na wala si sahihi kwa kweli. Tunatumia kwa shida tu. Hivyo serikali iweze kutusaidia, iweze kutuangalia kabisa kwa macho yote, maana vijiji viwili ndo, yani vijiji viwili, kata ya Kinyeto na kata ya Itamka ambayo ndo wilaya yetu hasa tunatumia kuvuka kwenda wilayani. Serikali tusaidie kutuletea kivuko cha kisasa ambacho kinaweza kikatusaidia. Pia watutengenezee daraja ili tuweze kuwa tunavuka kwa haraka na kwa usalama zaidi. Maana kwa leo tuna masikitiko kweli, tumepoteza vijana wetu ambao tulikuwa tukiwategemea, pia familia inawategemea. Leo hii hatunao na mpaka sasa hatujui mwafaka wake, na mpaka sasa hawajapatikana tangu saa 4 mpaka sasa. Kwa hiyo tumepata masikitiko na ni pigo kubwa kwa kweli. Kwa hiyo serikali iweze kutusaidia. Jamani serikali.
Hii ni Bazo TV. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata matukio yote.